Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna siku special nyingi duniani.
Yeah. Yeah. Kila kitu asili nahisi kina siku yake.
Kasoro tu siku ya wanaume.
Siku hizi na itakuja tu nahisi hata ipo kwenye mchakato. Mara siku ya hedhi salama duniani, siku ya nini The hedhi zile bleed salama duniani.
Siku za nini?
Wanakuwa ndio siku mtoka wanapewa watu wanapewa elimu, watoto wanafunzi wanagawa vitu
Zile siku za hedhi, hedhi salama.
duniani. Yaani asili kila kitu kina ipo mbona tena ilikuwa ni juzi kati wakina nani, wakina Hamisa pia aliweza kuposti akasema kama siku ya leo, kama siku ya hedhi duniani tunagawa pedi bure, tunafanya nini hivyo kwa ajili ya watu kujikinga.
Eh, kumbe hiyo ipo. Kuna siku ya wanawake, siku ya kina mama, siku hasa wanawake.
Ya watoto, siku ya itakuja mpaka siku ya kunywa pombe duniani. Yaani siku hiyo hamna kufanya kazi ya watu ni siku ya walevi duniani, kwa watu mtu anaenjoy.
Eti siku kunywa pombe duniani. Hivi siku aga zingiliani hata?
Yaani siku nyingi sana wanapanga tu kama itakuwa tarehe 2 mwezi wa pili, itakuwa tarehe 1 mwezi wa pili, itakuwa yani miezi mingi hivi, afu kila mwezi una siku 30, afu ziingiliane. Lazima kidogo zichengane.
Sasa leo bwana ni siku ya vijana. Leo ni siku ya vijana
South Africa.
pote dunia kote, sio siku ya vijana South Africa.
Mbona ni duniani?
Duniani kote leo ni siku ya vijana.
Nikajua tu ni huko kwao, huko kwa kina Zari. Unajua,
Mimi nadhani ni siku ya vijana kwa sababu hapa Zari bwana ameweza kuposti picha kwenye akaunti ya Instagram ya Tiffah.
Okay.
Kaposti picha hapo akiwa Tiffah pamoja na Nillan wamekaa kitandani, alafu na kusema kwamba more time in bed today, happy youth day South Africa, kwamba heri ya siku ya vijana South Africa.
Labda ni hasa
Yani kule ambako yeye sasa na kusema heri siku ya vijana Tanzania, heri ya siku ya vijana Kenya, heri ya siku ya vijana wana Mwanza, wana Dar es Salaam.
Tanzania. Okay. Okay.
Umeshaelewa?
Mi kwa sababu mimi mi kwa sababu najua
Kiingereza hichi najua kidogo. Kipindi mwalimu wa English anaingia darasani ulikuwa unakula makamasi.
mimi nakupinga, nikataka kupinga kwa sababu nikataka kukupinga kwa sababu nimepita pita sijaona kwamba leo ni siku ya vijana duniani. Leo sijua kama kuna page zangu mpaka nikifika hapa hivi kuna taarifa zile nyeti. Kama kuna taarifa, kama kuna page ambayo haitoi taarifa za
Eti kuna peji zangu ambazo mimi nikifika.
huwa ni taarifa nyeti za kidunia kwamba leo dunia kuna tukio hili leo duniani.
Ziseme labda hizo peji.
Kama kutaleta masilahi ya kwanza kuwatangaza, nitakuwa nawatangaza, lakini siwezi nikawatangaza.
Ete.
Ikinilipa, Diamond nakwambia Diamond waga unatibiwa hospitali gani? Akasema ikifikia hatua ikaanza kunilipa nitakuwa namtangaza naye nitibu. Lakini kwa sababu asili hainilipi namlipa mimi, siwezi kumtangaza. Kwa
Watoto wana maisha mazuri hawa.
ya wakina Tiffah bana ndo tunasema watoto wakishua. Cheki tu kwanza kitanda.
Kumbe mtoto wako unapomzaa anatakiwa umnunulie hata na wewe nanilieti
Nini?
tablet kidogo au ana refresh mind eti anajifunza vitu huko.
Okay. Yeah, sometimes ni nzuri lakini sometimes pia sio muhimu sana nipoteze langu mimi. Namnunulia hata kwa nangata kwenye TV bana. Watu wanakuanga, lakini hawa tunasema kama ni watoto ambao wameendelea wakishua, maisha ya kishua.
Lakini anasema kwamba mtoto mdogo ukimzoesha sana makatuni katuni, akili kidogo na
Mapicha picha inakuwa sio salama kwake, kwa sababu nakwambia mtu anayeangalia mtoto mdogo ukimwezesha kuangalia mapicha, mavideo, manini ni sawa na mtu ambaye anatumia madawa ya kulevya. Kwa hiyo anavyoathirika yule mtumiaji wa madawa ya kulevya na mtoto anakuwa vile vile, yani akili yake inakuwa haitofautiani. Kwa hiyo anakuwa na unajua kwa addicted mtu wa madawa ya kulevya asipotumia kuna anahisi kama kuna kitu anataka, anahisi kama kuchanganyikiwa, yani leo kuna kitu ni sawa na mvuta sigara. Asipovuta sema ni yani leo hayuko sawa. Kwa hiyo naye atakuwa hivi hivi, yani asipokuwa ubongo wake na akili yake inakuwa iko sawa, yani usikamwambia kitu yani bila kitu fulani.
Kwa hiyo sasa na huyu asipoangalia katuni kidogo au ndo nakuta hadi wale watu wazima, nakuta mimi nilimcheki mtu mzima eti anapenda katuni.
Watu kwa sababu yuko addicted toka zamani.
Kasema huyu kweli yuko sawa kweli.
Kwamba mtu toka akiwa mdogo ni mtu wa katuni, mpaka anafikia umri fulani anapenda katuni, anapenda mkuta mimi, Tom and Jerry, Tom and Jerry. Kwa hiyo kama katuni ya Tom na Jerry, hivyo anacheka yani mtu mzima. Kumbe hujui mwisho wa siku akili yako unapaka na uzee ndio tu niwekeni Tom na Jerry niangalie hapo. Inakuwa sio poa.
Sasa huyu hapa naona comment za watu hapa ni nyingi. Wanasema kwamba mines, wanasema kwamba watoto wa Chibu, kwa sababu kwamba toto la Dangote, kwa sababu kwamba good life.
Enjoy. Kwanza tu kitanda hicho ndugu yangu nahisi hata
Sisi watu wazima hatujalalia.
sio watu wazima tu yani. Kwa hiyo unajua hicho hivi vitanda, hicho kitanda hata kwa babao ambao ni Chibu, kile kitanda chao ambao nafikiria watoto aga ni tofauti na hicho. Hicho kikubwa sana kwanza, yani si kitanda si 50 kwa ngapi? Kama shamba.
Hata kitanda kama shamba.
Watu wanaenjoy maisha bana. Sisi tushazoea vitanda vyetu vile vya kishikaji nini, tunaishi tuna enjoy maisha burudani. Alafu hakuna mtu akutuuliza ni aje ni aje. Fresh au chini tu hivyo hivyo.
Au chini.
Ndio Zari anapata ujasiri wa kutuchamba na kusema kwamba mnalala kwenye kashuka. Maji kashuka kenyewe kachafu.
Ila Zari tukianza kufikiria yari juaje?
Kwamba maisha si ndo alikotokea na yeye anajua. Kwa hiyo walio wengi alikotokea ndo huko, anakuwa anajua kwamba watu walio wengi anajua maisha ya walio wengi wanaishi maisha haya.
Kwa anajua. Kwa anapozicheka maana yake anajicheka yeye kipindi huko nyuma.
Anajijua kwamba niko kipindi niko kule kwamba nilikuwa naishi maisha haya. Kitanda kimoja, kitanda kidogo sana au sometimes chini, wakija wageni unapisha, unalalia ngozi ya ng'ombe nini. Maisha yanaenda kama kawaida. Maisha yetu.
Sasa kwamba my baby, kwa sasa kwamba T kama T, kwa sasa kwamba nasemaje huyo? Anasema lovely, kwa sasa kwamba Nyange family, kwa sasa kwamba Wasafi, kwa sasa kwamba anasemaje? How are you Tiffah? Anamsalimia. Sasa kwamba I'm in love with the bed. Napenda sana kulala.
Amependa kitanda.
Alafu anasema kwamba kitanda ni chanzo cha umaskini.
Kwa nini?
Yaani ukizoea kitanda manake unakuwa unapenda kulala. Ukipenda sana kulala manake unakuwa huna muda wa kutosha katika swala zima la kuhangaika kutafuta pesa.
Kwa maana yake nitakiwa ufanye Kwa hiyo usilale yani.
Labda kama labda umesha make. Usipende kulala. Sasa tunaona huyu hapa anasema kwamba nipo katika mapenzi na kitanda, manake
Sio kama amekipenda hicho kitanda cha kina Tiffah, yani alichokiona hicho asema nimekipenda sana hicho kitanda. Au Kiingereza kimekuchanganya hapo.
anapenda kulala.
Sure kabisa. Katika siku ambayo umeenda OP, yani umeenda OP, out of point ni leo.
Huyu hapa sasa kwamba Tiffah wa Zambuli na Ugaratia wamekupania sana ukikua. Anasema tena usiombe udondokee kwa vijana waliopinda. Alafu akakomea pale.
Wazaburi na Wagalatia.
Wazambuli. Alikuwa anamaanisha Wazabuli eti.
Wazaburi na Wagalatia.
Wazabuli na Wagalatia wamekupania sana ukikua.
Kwa maana yake usiombe kwa
Watu hapo wanasema mimi lazima nitoboe.
au mtoto lazima mimi niwe naye kwa sababu sasa hivi kila mtu anapigania kwamba Tiffah hana mtu maana mpaka sasa hivi. Kwa kishafikia hatua ya kukua, ameshakuwa mtu mzima, lazima mimi nifanye juu chini nimchukue.
Sasa kwamba yani hakuna kitu kibaya katika dunia hii kama kumchukia mtu ambaye hana time na wewe. Yani yeye yuko busy kuongeza kipato, wewe unaumiza moyo wako kumwombea anguke.
Shindwa.
Timzalia. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.